Maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria yanafanyika hapa Tanga katika viwanja vya Tangamano kitaifa, na mwenyeji wa maadhimisho haya ni mkuu wa mkoa wa Tanga Mheshimiwa Martin Shigela. Wito wake katika ufunguzi wa maadhimisho haya ilikuwa ni kwamba viongozi wa kiserikali waziheshimu mamlaka za kisheria, yani waiachie mahakama pale inapobidi ifanye kazi yake.
Niwasihi sana watumishi wenzangu serikalini, tujiepushe na yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria, na hata yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria kama yanahitaji tafasiri ya kisheria, nani mwenye haki, tuwashauri wananchi wetu waende kwenye taratibu za kisheria waweze kupata hizo haki. Kwetu sisi serikalini itakuwa ni rahisi zaidi kusimamia yale ambayo yameamuliwa na mahakama zetu. Tusipofanya hivyo, tukafanya maamuzi ambayo yatakinzana na mwenye haki, akienda mahakamani inakuwa fedhea kwa serikali na inakuwa fedhea kwako mwenyewe.
Uandaaji wa maadhimisho haya ni Wizara ya Katiba na Sheria, na salamu za wizara hiyo zimetolewa na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Amon Mpanju.
Lengo ni kupunguza malalamiko na kuwezesha wananchi kuweza kujikita zaidi kwenye shughuli za maendeleo baada ya kujikita katika migogoro ambayo inaweza ikamalizwa na viongozi wetu walio mpaka ngazi za vijiji na vitongoji na mitaa. Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu viongozi, tumekuwa na changamoto ikiwemo hata sisi kutoandaa wosia kwa wakati, kitu ambacho kimechangia migogoro mingi ndani ya familia zetu. Ni vyema nitoe rai kwa wananchi, tujifunze kuandaa wosia ili kuepusha migogoro inayotokea mara tu mmoja wa wanafamilia anapofariki, na hususani wanababa. Tukiwa na nyaraka zilizoandaliwa kwa mujibu wa utaratibu hizo wosia na kusajiliwa, mara tu Mungu anapokuhitaji kuchukua mbele ya haki, utakuwa umetusaidia kutatua changamoto zinazowakabili wakina mama wajane pamoja na watoto. Hivyo ni wasihi tusiogope kuandika wosia. Sio kwamba unajichukulia kifo, bali unafanya maandalizi mema ili baada ya kufa kusiwe na migogoro kwenye familia yako.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya kitaifa ni kuwa usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Tanga kama ilivyo kwa mikoa mingine inakabiliwa sana na migogoro ya mirathi. Hii tunaelezwa kuwa ni kutokana na wengi kutokuwa tayari kuandika wosia kabla hawajafikwa na mauti.
Na ndugu wa Mpanju hapa akatuhusi tuandike wosia. Ni wazo zuri sana, lakini si kwa nini watu inakuwaga sio kacha nzuri sana. Lakini nadhani kitu muhimu sana katika kukizingatia. Na ni moja matatizo makubwa. Na unakuta mambo mengine yameenda kwenye taratibu za kisheria, lakini wanakuta kwamba hawariziki, wanarudi tena kwenye structure za kiutawala.
Katika mabanda haya, hiyo ni sehemu ya washirika ambao wanashiriki katika maadhimisho haya ya wiki ya msaada wa kisheria. Wote wanasema sasa wanaona nuru katika usaidizi wa kisheria.
Tuna hakika kwamba huduma itatolewa kwa viwango na itaweza kuwafikia wananchi wengi pia kwa wakati, kwa sababu mkono wa serikali utakuwa upo kama ulivyo sasa hivi. Tangu tumepata sheria ya watoa huduma msaada wa kisheria, tumeona kweli jinsi Wizara ya Katiba na Sheria ambavyo imewafikia wananchi kwa wingi.
Hii ni mara ya 14 maadhimisho haya yanafanyika nchini, lakini ni mara ya 4 serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria inajihusisha moja kwa moja kwa kuratibu, kusimamia na kutoa huduma hii kwa mamlaka iliyopewa chini ya sheria ya msaada wa kisheria, sheria namba 1 ya 2017. Aidha, hii ni mara ya pili maadhimisho haya yanafanyika kwa kuhusisha mafunzo mahususi kwa watendaji wa serikali, kinyume na utaratibu uliokuwepo awali wa kutoa huduma kwa wananchi katika maeneo ya wazi na maeneo ya vizuizi.
Sisi UNICEF tunaishukuru sana serikali kupitia wizara kwa jitihada kubwa ambazo zinafanywa ili kuhakikisha kwamba watoto nao wananufaika na msaada wa kisheria na wanapata haki zao za msingi na wanaweza kufanikisha ndoto zao. Na hili linafanyika sana kwa kupitia mpango mkakati wa miaka 5 wa kuboresha mfumo wa utoaji haki nchini Tanzania. Tunaipongeza sana wizara kwa juhudi kubwa ambazo inaifanya katika kutekeleza mkakati huo.
Mgeni rasmi katika shughuli hii ya kitaifa alikuwa Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Mkoa wa Tanga, Jaji Amiri Mruma, ambaye ametoa hotuba kwa niaba ya jaji kiongozi.
Lengo la haya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Sheria, ni kuhakikisha kuwa wananchi wote wanaokabiliana na changamoto za kisheria wanaifikia haki. Haki kwa maana ya justice. Kwa sababu haki, amesema mwenzetu hapa kwamba inainua taifa na inaleta amani na usalama. Kwa hali hii au kwa malengo haya, napenda niipongeze Wizara ya Katiba na Sheria kwa juhudi zake za kutaka haki iwafikie wananchi wote na kwa wakati, hususan makundi maalum na wasiokuwa na uwezo wa kuielewa na kujua wapi waipate haki yao.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wakazi wa mkoa wa Tanga, ambapo kwa muda wa siku 7 sasa wataalamu wa masuala ya kisheria na watekelezaji wa sheria watakuwa hapa Tanga katika kusaidia wale wenye uhitaji wa msaada wa kisheria. Kutoka hapa Tanga katika viwanja vya Tengamano, mimi naitwa Projestus Binamungu. Hii ni Maelezo TV.